Anagombana na kocha, sijui wanakorofishana, lakini anamuua maana tunaingia kwenye siasa Simba na Yanga, kitu ambacho si Azam hatu experience vitu kama hivi.
Bigi, unasema viongozi wanaitelekeza timu katika mechi hizi kubwa ikiwemo Yanga na Simba, ama msimu mzima Azam
Ndio. Yaani Azamu ina viongozi wanaitelekeza timu kwa sababu toka ligi inaanza. Umeelewa sijui? Tunataka viongozi wakubwa wao wanakuja kuleta hamasa kwenye timu, sio wanaitelekeza kama hivi, lakini pia wakiwa wanakuja uwanjani kama hivi, watakuwa wanaona mambo ambayo yanaendelea uwanjani. Sijui umeelewa sijui. Wakiwa wanaona mambo ambayo yanaendelea uwanjani, watakuwa wanajua na wanaita pressure kwa nini? Kwa viongozi, kwa makocha. Lakini viongozi wa Azamu wanaitelekeza timu, wanaiacha. Leo kwa nini mabosi zetu hapo pale jukwani? Mabosi wakubwa kwa nini wako pale jukwani? Mwisho wa siku wachezaji wanacheza mchezo wanaotaka wenyewe. Wachezaji wanacheza kibosi wakati wanalipwa mishahara mikubwa. Mimi hamna kitu kimeniuma. Kipindi cha pili wameingia kina Frank TS wale basi. Waonekana wanajitahidi, wanapambana ili kuchomoa magoli. Au sio? Maana yake wachezaji kama wale wanatakiwa kupata muda waendelee kucheza. Lakini mimi nakwambia msimu huu akina TS hawachezi. Inakuja kutokea fursa kama hii leo. Maana yake ile shock nilishaona kana zigo la misumari. Pale kocha ashajua hii hapa nimetengeneza lawama. Timu imecheza ovyo kipindi cha kwanza. Umeelewa sijui? Anakuja ndo anakuja kunyani, ile ni kama vile kutupiana lawama tu. Anaweza kucheza na acheze. Umeelewa sijui? Hawapi watu game time. Kila siku steka yako mmoja huyo huyo. Kila siku steka mmoja. Wakati masteka tunao kibao pale, lakini wapi muda wa kucheza? Wewe unaangalia
Sasa lawama kwa viongozi au kwa kocha?
viongozi waje kutengeneza pressure. Unafikiri watu wa Kariakoo timu za kulisi si viongozi wanatengeneza pressure kwa wachezaji?
Lakini viongozi wamefanya usajili mwanzo wa msimu.
Eh?
Wamefanya usajili mwanzo wa msimu.
Wamefanya usajili wachezaji, wameona mpaka kwa usajili maana wachezaji wazuri. Wamefanya usajili. Kama umefanya usajili, tafsiri yake nini? Kaangalia usajili wako unafanya kitu gani uwanjani?
Na
Sijui umeelewa?
Kwa nini kinawakwamisha Azam?
wamefungwa Yanga katika awamu ya kwanza, viongozi pia waliitelekeza timu.
Yaani ninapozungumza kwamba viongozi
Kama wanaitelekeza timu ikiwa imefungwa.
not sio wakati tumefungwa. Viongozi wao wanakuja muda wote. Umeelewa si? Wao wanakuja kuifuatia hii timu ya uso bana, hii timu washabiki ni kweli tunaendelea kujikusanya, tupo wachache. Umeelewa sijui? Hii timu inabidi tupe faraja si kila siku. Umesikia? Si mabosi kwenye nchi, si mabosi, si vipeme. Kwa nini yani kwa nini si mabosi tunaishi kinyonge? Yaani bosi unaishije kinyonge?
Sasa nini kinawafanya mshindwe kufanikiwa kutoa
Eh?
Nini kinawakwamisha?
taji la ligi kuu? Nini kinawafanya?
Kinachotukwamisha tunasema pressure ya kutoka juu haipo kwenye Azam FC.
Nguvu moja hiyo hamna.
Kwa
Nguvu moja kwa Azam.
Kwa viongozi hiyo pesa.
nguvu moja si ya Simba hiyo bana, nguvu moja mia nini hiyo?
Bigi, mlichokifanya mmepoteza mechi ya Singida Black Stars, mkasema mnawatunza wachezaji Jibril Sila kucheza.
Hatuwatunzi. Jibril Sila ameumia. Jibril Sila ameumia mechi na aliumia mechi iliyopita hata wachezaji.
Leo kapona.
Bigi wanalalamika.
Sasa amemiss game moja. Amemiss game moja.
Bigi wanalalamikia marefa.
Awali.
Ni kweli marefa wameangusha mchezo wa leo?
Mimi binafsi leo sijaona matatizo sana ya Arajiga. Twende kiakili lai. Twende kiakili lai. Mimi leo sijaona sana matatizo ya Arajiga. Amejitahidi kiasi chake. Au sio bwana, kiasi chake mfanyeje? Amejitahidi. Lakini shida yangu mimi, nahitaji viongozi na naomba viongozi wa Azamu, mabosi wa juu waje kutia pressure kwa wachezaji wa Azamu. Wao wanakuja kuambia kitu gani wanakihitaji. Mbona timu za wenzetu za Kariakoo viongozi wao wanakaa kila siku wanakuja wanaangalia timu zao? Kwa nini hapa mabosi ya Azamu hawaji kuja kuangalia hii timu? Kwa nini wanaitelekeza? Timu hii inaachwa kwa watu wachache kwa sababu gani? Timu hii waje kuiangalia, waje kuisapoti.
Lakini mnasema nyinyi mnataka
Hata kama wanatangaza bonus, wanatoa bonus sio bwana. Hizo bonus peke yake bila pressure nje ya uwanja haziwezi kufanya kitu chochote. Umeelewa sijui?
Bigi, sasa mpo nafasi ya tatu na alama zenu 51. Unaiona top 4 mnaimaliza, mara Singida anawazengea na alama
Kwanza hakuna mtu sasa kutoa, yani hamna mtu kutoa siku kwenye nafasi ya tatu. Hilo jambo alipo. Lakini hii mindset inabidi tutoke nayo. Tuachane mambo ya kumasimu na nafasi ya tatu. Twende tupate tukae pale juu. Mitimu mingine mibovu kabisa hii. Yaani mimi imeniuma sana kipindi cha kwanza tuna
Bigi, umelizika sasa. Msimu mzima unaisha Azam hana kikombe.
ubingwa mmekitoa?
astaghfirullah lazim. Ni kweli hatuna.
Msimu unaisha kama ubingwa mpati, msimu unaisha bila kikombe Bigi.
Ni kweli inauma sana. Yaani haya maneno yananiumiza. Yaani hiyo kitu tunachokiongea kinaniuma. Yaani kinaniumiza sana.
Maana yake timu yako sio ya ushindani.
Da. Afu wewe mbona unanipiga maneno maswali yananiumiza sana ndugu yangu?
Wanasema nyinyi mnasindikiza tu kwenye ligi.
Yaani hayo ndio maneno ambayo tunasemewa, lakini viongozi wetu ndio maana nikasema, yani wafanye kitu kimoja. Kama wameamua kutukusanya mashabiki, au sio bwana? Yaani wameleta timu yake, sio kutukusanya. Wameleta timu. Hii timu maana yake mashabiki lazima ipate tu. Yaani hakuna timu duniani ambayo haina mashabiki. Hata wewe ukianzisha timu mtaani kwako mashabiki itapata tu. Umeelewa? Ila kwa siasa za nchi hii wanataka kusababisha hii timu ionekane wewe haina mashabiki. Kwa cha kufanya viongozi wetu, au sio bwana? Mashabiki ambao wanatokea kwanza kuendelea kuwapa moyo, lakini pia kuwasemanga wachezaji. Wachezaji leo hii Azamu ukitaka kumsema mchezaji anataka kufuate mpaka DM anakuja kushambulia.
Bigi, wewe mwenyewe ulisema kwamba Yanga watakutana na kipengele hapa. Kipengele mmekutana nacho nyinyi. Yanga
Kipengele sio kimekuja kipindi cha pili, magoli tulikuwa tunataka kuchomoa yale, lakini kocha katulisha nywele kipindi cha kwanza.
ah bwana.
Mpira gani tunacheza? Hivi wewe kweli Azamu ndio mpira? Yaani hata nafasi ya kutengeneza goli kipindi cha kwanza hakuna.
Kwa hiyo bwana Richard Tausi hafai.
Mimi Babu Chidi, mimi bwana, mimi mwenyewe mimi ndio nilimkabidhi jina udaktari wadogo wa PhD au sio bwana, Babu Chidi. Lakini kwa staili Babu Chidi hatufai. Na msimu mimi nakwambia msimu ujao maana yake si Azamu tunataka kwenda mashindano ya Confederation au sio bwana? Tukienda na Babu Chidi kwa mtindo tutatoka mapema kwenye preliminary.
Kwa hiyo sasa hivi ni babu nani sasa kama sio Chidi?
Ah, huyo hawezi kuwa Babu Chidi bwana. Huyo hawezi kuwa.
Umezungumza zaidi ya mara tatu kuhusu siasa za mpira. Unaongelea siasa zipi? Hizi za Usimba na Uyanga zipo katika kikosi cha Azam?
Siasa, unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna mchezo mmoja umechezwa sana na Yanga msimu huu. Yaani mchezo mmoja umechezwa sana na Yanga kipindi kile. Yaani kila unapoelekea kwenye mechi ngumu, Yanga kila kielekea kwenye mechi ngumu, utasikia wanaanzisha hype ya kuonekana kwamba wao kuna mchezaji kwenye timu fulani wanamtaka. Lengo wanatengeneza mazingira, umeelewa? Lengo wanatengeneza mazingira, au sio bwana? Lengo wanatengeneza mazingira ili yule mchezaji acheze chini ya kiwango. Umeelewa?
Kama nani yule kacheza?
Hii jambo limetokana kwa Kevin, kwa nani yule Kevin Nation, au sio bwana, wa Geita Gold. Alicheza mchezo chini ya kiwango. Umeelewa sijui? Bado akija kutokea kwa yule Gego anaitwa mchezaji mmoja anaitwa Gego yule wa Fountain Gate. Yaani wanatengeneza mazingira mtindo huo. Wakiona timu hawajaidhamini. Umeona? Hawajatia hela yao.
Leo imekuwaje? Nani katengenezewa mazingira Bigi?
Watu nani?
Leo mechi ya leo nani katengeneza mazingira mkafungwa?
Leo nani katengenezewa mazingira?
Wewe hujasikia kila siku walikuwa wanamuimba? Wewe hujasikia wiki nzima wanamuimba nani? Kila siku wanamuimba Fei, kila siku nyimbo yao Fei, nyimbo yao Fei kila siku.
Kacheza vibaya leo. Kacheza vibaya leo.
Kipindi cha kwanza Fei amecheza chini ya kiwango.
Maana yake Fei Bigi, maana yake Fei sio
Faisal acheze mpira kama ule. Wewe pasi za mbele hakuna. Kila mtu tunashambuliwa sisi tu.
Sasa maji alikuwa amezidi unga bigi.
Hakuna wewe Yanga hana timu ya kutuisha si maji wewe. Sisi tuna timu ya Yanga tuishe si maji.
Bigi, maana yake Fei sio matured player, kwamba anasikiliza maneno ya timu pinzani. Mtu professional player hawezi kusikiliza maneno.
Nani? Nisikilize, yule mchezaji usije kufikiriwe kama malaika. Yule binadamu kama wewe tu. Umeelewa sijui yule binadamu kama wewe. Sawa? Kwa hiyo yule sio kwamba asikii maneno ambayo yanaongewa. Hata yule anasikia. Na pia wale wana simu hii mitandao wanayo, wanaona kila kitu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kama wanaona hivi vitu wanaviona. Na tena hususan watangazaji wa kibongo bongo washaga wana timu zao. Watangazaji wamegawana timu zao wanachokifanya wao. Au sio bwana? Huyu anashambulia huku, huyu anashambulia. Wewe uone kina Asira Fei kila siku maneno wanaongea kuhusu Fei. Kila siku maneno wanaongea yale yale tu. Kila siku.
Na Bigi.
Kila siku wanamtaka Fei, wanamtaka Fei. Ila mimi msisitizo wangu uko pale pale. Viongozi wa Azamu wasiache timu, wasitelekeze. Kama wameamua kuitelekeza, huu uwanja waje kufugia.